Au kwa aina ya bosi wake au kwa aina ya watu waliomzunguka au kutokana na malengo yake. Kwa hiyo huyo tunasema kwamba hakuridhika. Lakini kama upo bwana, unaenda alhamdulillah, ulichokipata umekipata, unaenda unarudi, unafanya kazi yako kwa weledi, manake wewe umeridhika pia katika kazi.
Mm.
Lakini relationship satisfaction, kuridhika katika mahusiano.
Ndio.
Kuridhika katika mahusiano ni nini? Manake yule ulio na hapa, mahusiano si ya mke na mume tu, hata marafiki zako waliokuzunguka unahisi ya kwamba hawa ndo wale waliosema wazungu, a friend indeed is a friend in need is a friend indeed, akufai kwa dhiki ni rafiki, kwa maana uhusiano wao umeridhika nao. Rafiki ama mahusiano ambayo hujaridhika naye, mtu akianza kusema tu umekunja uso. Mtu aliye ulioridhika naye, hata zile kasoro zake, aidha unajitoa fahamu kutozijua ama kuzinyamazia. Kule katika psychology kuna kitu tunaita cognitive bias. Cognitive bias maana ni hali ya kiakili kupendelea yale mambo anayotaka yeye. Na katika cognitive bias kuna kitu tunaita confirmation bias. Confirmation bias, kwa vile unampenda. Ushawahi kusikia msemo wa Kiswahili, anapenda chongo anaona kengeza?
Ndio.
Confirmation bias maanake nini? Unapopenda mtu, urafiki, swahiba, manake yale mabaya yake, kasoro zake nyingine ndogo ndogo unafanya kama huzioni, wewe unazielezea zile nzuri tu,
Mhm. Sifa zake nzuri.
ndio tunasema confirmation bias. Sasa kwa hiyo vile, katika mahusiano vile kuna watu wanaishi na wenzao katika ndoa, lakini anaambia basi wewe upite njia hii na mimi nipite njia hii.
Mtu na mkeo huyo.
Sasa huyu hujamridhia, umemridhia, kamateni mikono bwana.
Mm?
Naambia mimi ninavyofuatana na watu wangu, yoyote yule, tunaenda tunamkamata mikono kwa faida mbili.
Mhm. Mm. Ndio.
Faida ya mwanzo, sioni vizuri nisije nikajikwaa.
Mhm.
Faida ya pili ni bond baina ya watu, relationship satisfaction.
Mm, wawili.
Ndio.
Na mwisho kabisa, physical and mental satisfaction, kuridhika kimwili na kuridhika kiakili. Sasa usiporidhika kimwili ni shida, hata kula utajibana. Vile unaposoma mada, kuna mada inaitwa eating disorder, ulaji usio mzuri. Kuna baadhi ya watu hawapendi waonekane wanene, sio wanenepe hivi, hawakubaliani na uchibonge wao Mungu alowapa. Kwa hiyo wanafanya kitu kinaitwa anorexia nervosa. Anorexia nervosa manake nini? Manake mtu anajibana kula asionekane mnene, alafu anaonekana dhaifu, sio?
Mm.
Na bulimia wengine wao hakubaliani tu, anakula sana lakini ndo nimekula sana nitoke tumbo. Kisha kula huyo anajitapisha hivi.
Eh,
Iko siku tutakuja kufanya mada ya eating disorder. Sasa kwa ufupi, hizo ndizo aina za, na tukisema kwamba kutokuridhika kihali mwili wako, hata maradhi, mimi ndo Mungu kanijalia hivi, mlemavu, wenzangu wazima, mimi ndo nimekatwa mguu bwana, nilikuwa mzima.
Mm.
Kila ukiutazama mguu haupo unaanza kulia.
unaanza kusononeka.
Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoku ya uridhike na ile hali uliyokuwa na. Sikwambii wengine, kuna watu hawajaridhika hata na mie mweusi wanajitia mikorogo, sio?
Mm. Ndio.
Na au weupe sijui wanajitia nini siku hizi. Wazungu nao maskini wanakuja kwenye jua ili wapate weusi, ili mradi dunia tafaruki tafaruki. Na mental satisfaction, kuridhika kiakili, sasa ndo ule utulivu wa hisia, wa akili yenyewe, ambayo hii inakusaidia katika maisha yako yote. Hizo ndizo aina za satisfaction.
Hebu tuambie nini kinyume cha kuridhika?
Kinyume cha kuridhika ni choyo.
Mm, sure.
Mhm.
Usiporidhika katika maisha, tabia zako nyingi utakuwa unaambatana na tabia mbaya. Moja, utakuwa na tabia ya fitna, kuhakikisha waliofanikiwa manake waanguke, aidha upate wewe au waharibikiwe ama mkose nyote.
Maana wanataka awe kama wewe.
Yes. Pili ni choyo, hasa malicious envy. Malicious envy manake ni choyo ambacho neema alionayo mwenzio unataka imuondoke, na hii itaambatana na vitendo vingine vibaya. Utaweza kuiba, si hujaridhika, au sio? Kwa kinyume cha kuridhika ni kutokuridhika, na kutokuridhika kunaonesha dalili hizo, aidha wizi, utapeli, rushwa, unyang'anyi, dhuluma na mambo kama haya. Naam.
Hebu tuangalie Mwalimu Hassan, hizi kutokuridhika huku kunaanzia katika udogo, tuseme mtoto yuko bado mdogo anaanza kwa ile kutoridhika, au zinakuja baadaye katika Maisha yake ya makuzi ama ya utu uzimani kutokana na yale mzunguko wa maisha.
Ya, inategemea. Yes, inaweza wakati mwingine mtu anaweza hajaridhika toka yuko mdogo, lakini kuna watu wengine wanaweza kuwa wamelelewa vizuri, lakini imefika wakati umeingia katika mfumo. Let's say kama mimi nishakuwa kiongozi, sio? Anaweza kaja mtu tu, unakaa pale bwana, mwaka ngapi? Mwaka tatu rafiki yangu na kushindwa kupata haria, eh? Ah bwana, zungumza na hivi bwana, umefahamu eh?
Una.
Sasa wale inategemea na nafsi yako. Wale wanaweza wakakuchota wakakuingiza katika maeneo ya kutokuridhika katika maisha.
Kukutia ushawishi.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine social influence tu inaweza kufanya wewe usiridhike. Wakati mwingine mahusiano tu, unaweza ukaingia katika mahusiano, lakini mahusiano yenye gharama. Leo nataka hichi, kesho nataka hichi, kesho nataka hichi, unakabwa hivi. Hali kadhalika na wanawake ndio hivyo, mke wangu bwana, wewe waziri mzima bwana, mimi kwani unashindwa mimi kunipatia angalau sehemu kaanzisha kiwanda kakiendesha. Mtu ukiingia kanuna, ukiingia kakasirika. Kwa mwanamke anaona hapana, basi subiri, kuna mradi huo, naweza kupata hata milioni 200 utafurahi. Si kwa hiyo ni pressure ambazo zimetoka huko na mtu inapelekea mtu kutoridhika.
Basi.
Lakini wakati mwingine kutoridhika inasababishwa vile vile na makuzi na malezi ya mtu. Mtu anaweza akawa katika maisha hajaridhika kimahusiano, mfanyie utakavyomfanyia, ana traumatic bond, atakupiga tukio tu, kwa sababu pengine toka kidogo hajui kupendwa ni nini, kuheshimiwa ndo nini, kujaliwa ndo nini. Kwa hiyo wewe kila unachokifanya unaweza ukajiuliza, kwani nifanye nini ili waridhike? Huna, kwa sababu tayari akili yake, limbic system, mfumo wa hisia wote ushaathirika, mna negative tupu. Hata hayo mazuri anaona wewe unamjejea. Si ushawahi kusikia mzoea punda hapandi farasi?
Kwenye farasi
Na zile stori za yule walozoea vya kunyonga na vya kuchinja haviwezi.
vya kuchinja haviwezi.
Sasa ndo kesi kama hiyo. Wakati mwingine mtu toka yuko mdogo, na zaidi watu ambao walipata neglect, utelekezwaji mkubwa, complex trauma toka udogoni na kadhalika. Unaweza ukamwona vile vile mtu haridhiki mpaka katika mahusiano. Huyu wanawake wawili watatu, lakini mbona bado anahangaika hangaika tu huko nje?
Kwa sababu ya hajaridhika.
Umeelewa vizuri eh? Sasa ni hypersexuality ambayo hiyo ina sababu nyingi sana, ikiwemo vile vile kutokuridhika huko anakotoka katika mahusiano. Watu wengi, fanya utafiti, watu wengi ambao watakuwa na tabia hypersexual, manake tabia ya michipuko sana wanaume, pamoja na sababu nyingi, lakini sababu moja kubwa kukosa good attachment na wazazi wao, hasa mama. Sio, tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Yes. Na wengine wanakuwa hivyo kutokana na kuanza toka katika puberty, tabia za kiajabu ajabu katika ubalehe ubalehe. Hawa wanaweza wakaelekea katika makundi kama hayo hapo. Naam.
Hebu tuambie, hii kushukuru ni kuridhika au na maana nyingine?
Kushukuru ni sehemu ya kuridhika, kwa sababu moja miongoni mwa misingi yetu ya kushukuru, maana yake nini? Mtu anatakiwa ashukuru kwa alicho nacho, sicho kwa alichokikosa.
Ndio.
Tumeelewana vizuri eh? Wewe hapa unaweza ukakaa ukasikitika tu, maisha yangu mie magumu, maana nina tabu, kila wakati umenuna tu, lakini ukienda kupima figo liko vizuri, ini liko vizuri, kongosho liko vizuri, huna uvimbe wa aina yoyote, physically fit. Kumbuka kuna wenzio wana mali za kutosha, lakini wana miko kila kitu wasile. Kumbuka kuna wenzio wana mali za kutosha na makampuni, lakini figo zishafeli walipo huko, sio? Lakini kuna wengine wana changamoto za ini, ziko stage za mwisho, time yote tunaweza tukawakosa, sio? Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kama binadamu unashukuru kwa kile ulichokuwa nacho, basi nini maanake wewe ni sehemu ya mtu ulioridhika. Na ndo formula Mungu anasema kabisa katika kushukuru, mkinishukuru, Al-Ibrahimu aya, surati Ibrahimu aya ya 7, nitakuongezeni. Kwa maana gani? Jitathmini kadri unavyojiona hali ngumu, kwa namna gani wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu na hali uliyokuwa nayo. Kwa kushukuru ni sehemu ya kuridhika. Kuto kushukuru ndo tunaelekea sasa, unaingia kwenye choyo,
Fitna.
fitna, unafiki, uhasad. Ndo wale katika mataasisi kila anaingia yeye hampendi, kila anaingia yeye hampendi.
Choyo.
Choyo sasa hii. Manake ndio inakuja kitu kama hicho hapa. Naam.
Hebu tuangalie kwa upande mwingine huku kushukuru, misingi yake ni ipi?
Yes, msingi wa nini?
Kushukuru.
Misingi ya kushukuru ya kuridhika.
Ya.
Msingi wa, tuje wapi?
Kuridhika, kuridhika, eh?
Kuridhika.
Yes.
Aha.
Misingi ya kuridhika. Msingi wa mwanzo ni positive thinking. Ili uridhike katika maisha lazima uwe unafikiria vyema, unafikiria vizuri. Kwa Kiarabu tunasema husnu dhana, dhana njema. Ikiwa kila kati unafikiria watu wabaya, usione vile tu wale bwana wanachukua wao tu wale, usione hivi bwana yule yuko hivi, yani ukawa na negative thinking. Negative thinking inakupelekea wewe kutokuridhika katika maisha.
Mhm.
Lakini positive thinking, ukiwa unafikiri vyema, wewe utakuwa umeridhika. Manake nini? Manake huwezi kuwafikiria watu wabaya, utawaamini watu. Ukiambiwa hichi hakuna, basi leo mambo si mazuri. Uongo, pesa unazo, subiri nikusachi basi.
He.
Wewe kama ni positive thinking sina, basi una. Pamoja na kwamba natambua uwepo wa watu wao kila siku China, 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 wanaboa. Lakini wale ambao wanaonesha nia dhati, akikwambia hana, basi ndo hana huyo. Positive thinking. Pili, ina peace, amani ya ndani ya nafsi yako. Ndani ya nafsi yako unatakiwa uwe na amani. Ukiwa na amani ya nafsi, basi wewe naam, utakuwa umeridhika. Amani ya nafsi ni ipi? Amani ya nafsi maana yake kheri min Allah, shari min Allah.
Min Allah.
Hichi kikiletwa na Mungu nitapata, hichi sio riziki yangu. Ana Mungu anaweza kunipandisha na amani inaweza kupata. Huna amani ya nafsi ndio unapata shida hizo. Huo ni msingi mwingine wa kuridhika. Msingi mwingine wa kuridhika ni kujitambua. We nani? Una haki gani? Una mipaka gani? Sio? Unapojitambua mipaka yako, wewe nani, una wajibu gani na nini hupaswi kufanya, utaridhika. Sio? Usiporidhika ama usipojitambua, hata haki za wengine utaona wewe ndo una deserve kuweza kuzipata. Hiyo pia nayo ni msingi mwingine. Msingi mwingine ndio tunasema wa kushukuru, na ndio msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya kuridhika. Hushukuru katika maisha, kamwe hutaweza kuridhika. Jingine ni kutengeneza uhusiano mwema na watu wengine. Baadhi ya watu wanaonesha kuwawekea watu wengine chuki kwa sababu tu wana mahusiano mabaya.
Ndio.
Lakini tengeneza mahusiano mazuri na watu wengine, basi utampenda, na ukimpenda utamuonea huruma, na ukimwonea huruma basi utamwamini, na ukimwamini utakuwa muwazi kwake, na kila kitu kitaenda vizuri. Watu wengi ambao wanaonesha kutokuridhika, wale wenzao ambao hawana mahusiano nao mwema, wakipata wanakuwa wanaona, kwa sababu kama mtu una uhusiano mwema, akipata yule ndo nimepata mimi. Kwa hiyo hiyo ndo tunasema baadhi ya misingi, iko mingi, lakini hiyo ni baadhi ya misingi ya kuridhika katika. Kama katika maisha hujaridhika, unaweza ukawa na tabia za ajabu. Moja, fitina kwa wale waliofanikiwa, ili na wao waweze kuzikosa zile neema walizokuwa nazo, aidha uzipate wewe ama hata kama hujazipata wewe usharidhika.
Ndio.
Hiyo ni athari moja. Athari ya pili, unaweza ukawa na tamaa. Tamaa manake nini? Tamaa manake ni matarajio ya kupata kitu, sio? Lakini pengine kitu hicho hakikustahili uweze kupata wewe, na pengine kuweza kuthubutu kufanya chochote kile kitu kifikie. Lakini usiporidhika katika maisha, unaweza ukajikuta una tabia za kishirikina. Yes, utatumia nguvu kubwa uweze kuvipata. Sasa vipi bwana, ndo cheo kule kipo, mimi nifanye nini bwana? Chinja ng'ombe, fanya, utapigwa ng'ombe mpaka utachoka huko. Kwa sababu kama Mungu hajakupa hakupi tu, na kama kakupa atakupa tu bila kufanya chochote, sio?
Ndio.
Lakini tabia nyingine ambayo katika maisha kama hutoridhika, unaweza ukawa una swinging mood. Swinging mood manake hali ya mtu kukosa furaha kwa wakati fulani. Inaweza kwamba umefurahi hivi, akaja mtu aliyefanikiwa katika maisha, akiingia yeye tu umenuna. Mimi yule si mtu wangu bwana. Kwa nini? Anajisikia yule jamaa yule, mimi nikimuona tu naondoka hivi. Maana kumbe hajisikii wala nini, hicho tu. Na kutokuridhika katika maisha ya kutokuridhika kunaleta migogoro kwa waliofanikiwa.
Ndio.
Kutokuridhika kunaleta migogoro katika waliofanikiwa. Kwa maana kila aliyefanikiwa wewe unaona mwizi tu, tapeli tu. Sasa la wengine kutoridhika ndio kunaleta dhana potofu.
Kivipi?
Dhana potofu kuwadhania wengine. Sasa wewe unafikiria wale bwana ndo kazi tu bure bure, wale si kazi tu bwana. Tare. Na nyimbo moja miongoni mwa watu waliokuwa hawajaridhika, ukimsikia mtu kitu kidogo, nimeridhika na umaskini wangu, hamna kitu babu hapo. Narejea tena, mimi sitaki cha mtu, nimeridhika mwenyewe, hamna kitu babu hapo.
Cha mtu mali.
Mm.
Aliyeridhika imo ndani ya nafsi yake.
Ase yake. Mm.
Kwa hiyo kitabia ndo hiyo.
Tunasema mm.
Naam.
Nasema salamu alaikum, nina jirani yangu.
Na kwanza kuridhika kunaleta, tutizame kuridhika kihisia, kimwili, kiakili, kijamii. Tuanze na hiyo kihisia. Unaporidhika katika maisha inakufanya unapata inner peace, amani ya ndani. Amani ya ndani ni nini? Manake ukipata fine, ukikosa fine. Lakini amani ya ndani wewe unayo, sio kapata mtu mwingine wewe unaweza kuumia. Inna Allaha yarzuku man yashaa bighairi hisab, Mungu anamruzuku anayemtaka bila hisabu yoyote.
Ndiyo.
Lakini kuridhika kunaepusha vile vile hasira, hasa kwa wale waliofanikiwa. Kuna baadhi ya watu, kuna aina fulani ya hasira tunasema intrapersonal anger, hasira ya ndani ya nafsi yako. Kimombo kuna inter na intra. Intra within, ndani ya nafsi yako unaweza ukakosa furaha na ukajikuta una hasira kwa waliofanikiwa. Kiakili, kutoridhika. Tuje kwa kutokuridhika. Ukiridhika unapata amani, kutokuridhika unaweza ukapata misongo ya mawazo. Lakini ukiridhika, amani ya nafsi yako inakuwa inapatikana. Lakini vile vile kuridhika kunaleta emotional stability, uimara wa hisia zako, sio? Lakini kubwa kuliko lote kihisia, kuna kitu tunasema kwamba emotional wound, manake kama ni kidonda ama majeraha, inawezekana kuna mapito fulani makubwa uliopitia, lakini sasa ikafika wakati ukasema mimi nimeridhika na maisha yangu, ishapambana, basi atakachojalia Mungu ndo hicho hicho.
Ndiyo.
Manake nini? Hata siku utakachokikosa mbele, jeraha lako lile haliwezi, hata likifanya kovu, ushasahau, haliwezi kufufuka. Hakuna trigger itakayokuumiza wewe upate tabu katika maisha yako wewe. Lakini jengine kabisa, nafsi yako inaporidhika, manake hata watoto wako wanamuona baba si mtu wa kutanga tanga, mama si mtu wa kutanga tanga. Kuridhika kunarithishwa, watoto wanasoma kupitia nyinyi consciously na subconsciously. Yako ambao wanatizama kwa kuona, yako kwa mazoea yao tu watajifunza kupitia nyinyi. Kwa hiyo kuridhika manake faida zake ni nyingi nyingi nyingi. Migogoro ya kipumbavu inaondoka.
Haipo.
Vile vile dharau. Ukiwa hujaridhika mwanamke, wakati mwingine unaweza kumdharau hata mumeo, sio? Kwa kumlinganisha yeye na watu wengine. Mbona Bi Fatuma sikukuu hii hapa inakuja mumewe kishamnunulia madira 10, mimi hata kidira kimoja bwana wewe.
Mm. Hata moja.
Hii haimaanishi tusinunue madira, lakini kile kidira kitakachonunuliwa mawili matatu ndio uwezo wa mwenzio.
Mm.
Unajua kwamba kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya watu kutokuridhika, sio?
Mm.
Mnajua kama familia nyingi zina migogoro kwa sababu ya watu kutoridhika? Kwa hiyo kutokuridhika inakutoa vile vile katika twaa ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kutokuridhika vile vile inaweza kapelekea shida kubwa ya migogoro ya kudumu vile vile katika. Na ndio kuna wengine atakwambia kwamba mimi nilikuwa na mume wangu vizuri, mume wangu hana huduma, hanisaidii, hafanyi hivi, huduma zake. Lakini kama huyo kishachika mtu anaingia katika ndoa nyingine, anakuambia bora yule aliyopita. Manake kumbe yule wa mwanzo alikuwa na uwezo wewe kukuridhisha kwa namna ile, au pengine definition ya kuridhika mwenyewe unaweza usiitambue kuridhika ndo nini. Naam, katika aina mbalimbali.
Ndiyo.
Kwanza, kutoridhika kiajira. Usiporidhika kiajira, ushaingia katika mfumo kwamba na sehemu ya kazi hii inaweza kukuletea mahusiano mabaya na watu pale kazini, sio? Na ndo wale watu wengi wasioridhika kazini, ndo kila mtawala anayekuja wao hawampendi tu, nyie hampendi tu, hanifai. Juzi kulikuwa kuna mabadiliko ya hawa wakurugenzi watumishi, sio? Kuna mtu kanitumia clip ananiambia kwamba wanabadilishwa hawa wakurugenzi watumishi, huyu wetu ataondoka lini?
Anauliza wetu ataondoka lini?
Anaeleza binadamu wako hivyo ya tena nilitumia kwa audio akanitumia kama tuondoka kesho inshallah. Kwa hiyo work, kutoridhika sehemu ya kazi, sawa. Lakini kutokuridhika sehemu ya kazi vile vile inaweza ikafanya wewe ukaingia katika masuala ya fraudi, rushwa, dhuluma, sio, na vitu kama hivyo. Lakini kutoridhika katika mahusiano kuna mambo mengi. Moja, unaweza ukasaliti vile vile, sio?
Ndiyo.
Lakini kutoridhika katika mahusiano vile vile unaweza kuleta migogoro isiyokuwa na mpango wowote. Lakini kubwa, unaweza kumdharau mwenzio. Si hujaridhika naye, utampiga matukio mpaka aseme posimo mwenyewe ameshatosheka, kwa sababu hujaridhika naye. Kutoridhika vile vile katika swala la mwili na akili nayo ni shida.
Ndiyo.
Unaweza ukafanya ile kama alivyosema eating disorder, ukajikondesha kwa unene ukasema unene, au ukajipiga makanda. Watu wengine wanajikaba matiti kwa sababu makubwa. Mungu ndio alivyokuumba, Sheikh. Ni hatari. Au kutia vitu ambavyo vioneshe kwamba wewe umeumbika vizuri. Hapana. Sisi binadamu tunatofautiana, si wanaume tunatofautiana.
Ndiyo.
Variety. Wako ambao wanapenda mihogo ya bambi, na wengine wanapenda kwa rafiki yangu Bogoyo kule Cheju, na mwingine, kila mtu ana staili yake Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Huna haja kujikaba na kujifanyisha masuala yote haya yasiyokuwa na maana yoyote. Kutoridhika vile vile kunapelekea hata matendo mabaya. Kuna kitu tunasema gender dysphoria. Kuna watu hawaridhiki mpaka na maumbile yao, jinsia zao. Mwanamume akaona mimi bwana, mimi sijastahili kuwa mwanamume bwana.
Bora angekuwa mwanamke.
Ndio tunaita gender dysphoria. Hajaridhika na kile kitu alichokuwa nacho. Sasa hiyo nayo pia ni shida. Au kuna kitu tunaita somatic delusion. Somatic delusion ni mtu ni imani kuamini kwamba mimi naumwa tu. Haridhiki yeye, anaona kila hali yake alivyo, yeye anajiona mgonjwa tu. Akienda kupima hospitali hana kitu chochote, akwambia kwamba mimi naumwa, kama hapa tumboni naona jambo linanienda kama jiwe. Ukaenda hospitali ukipimwa huna kitu. Pengine aliwahi kumsikia mtu ana tatizo kama lake, au aliwahi kupata gesi akaumwa siku nyingi akapoa, lakini bado haamini kama yeye kishapoa. Tunasema somatic delusion.
Ngoja tu tumalizie malizie.
Yes.
Tuweze kufunga kipindi chetu.
Yes. Mimi niwaambie jamani, maisha haya yana mambo mengi, lakini msingi wa amani yote katika maisha ni kuridhika. Shoga rafiki yetu mmoja anasema kukinai, ambayo informal zaidi, lakini kuridhika ndio rasmi zaidi, tayari kwa vile ambavyo tulivyokuwa navyo. Na nikisema kuridhika tofauti na kubweteka. Yeye alisema kwamba mtu unaweza ukaambiwa katika kazi usiridhike, ufanye kazi, usibweteke kwa kile kichache ulicho nacho, pambana zaidi, lakini kutobweteka isikufanye vile vile usiridhike.
Usibweteke.
Hii inaweza ikakusaidia ukawa mama mwema, mke mwema, mume mwema, na pengine ukawa mwanajamii mwema. Na hii kama utaridhika, tegemea zaidi kuishi miaka mingi kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usiporidhika, unaweza kujikuta unapata misongo na masonona isiyokuwa na mpango wote, kinga za mwili zinashuka, mdogo sana unaweza kujikuta na maradhi mengi mengi katika maisha yako.
Haya, mimi kwa ruhusa yako Mwalimu Hassan nihitaji namba yako.
Asante.
Sifuri namba ya Mwalimu Hassan hiyo, msikilizaji, chukua karatasi na kalamu. Kama uko mbali na karatasi na kalamu, basi hata hapo chini unaweza ukachora. Chukua tu kama kijiti, andika namba ya Mwalimu Hassan, au kwa simu, najua kila mmoja hapo ana simu yake mkononi. 0773687438, 0773687438. Hiyo namba ya Mwalimu Hassan. Wiki ijayo Mwalimu Hassan, mada
Wiki ijayo tufanye mada inahusiana na nidhamu binafsi na kujitambua. Nidhamu binafsi na kujitambua.
na kujitambua, nidhamu nini na kujitambua.
Naam. Binafsi na kujitambua.
Hiyo ndio mada ya wiki ijayo, msikilizaji wa kipindi cha Pambazuko Weekend. Ni kushukuru kwa kuweza kututegea sikio mwanzo hadi mwisho wa kipengele hiki cha mazungumzo ya.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.